Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi hii Morning Trumpet, na tangu pale saa 12 alfajiri umekuwa na Sofia Kilumanga akisukumia taarifa ya habari na akakupitisha kidogo katika kurasa za magazeti, na sasa uko nami Faraja Sendegea katika mada yetu ya siku leo. Pamoja na mambo mengine, tutaangazia baadaye kidogo kuhusiana na mkutano wa Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un huko Vietnam, ambao haukuwa na matokeo yaliyotarajiwa kama baadhi ya wachambuzi walivyotabiri. Haya tutayazungumza baadaye, lakini kubwa ni kuhusiana na wakala wa usajili wa biashara Tanzania BRELA, ambayo sasa wanatoka analog kwenda digital, na sasa mifumo ya usajili wa biashara na huduma nyingine zitakuwa zikifanyika katika mtandao kwa njia ya kielektroniki. Mfumo huu wamekuwa wakitumia kutambulisha katika baadhi ya maeneo, na tutajaribu kuona ni kwa kiasi gani utaleta tofauti na hali ilivyokuwa kabla. Hapa studio tumemwalika Emmanuel Kakwezi, huyu ni kaimu afisa mtendaji mkuu wa wakala wa usajili wa biashara na leseni. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia ameambatana na Geoffrey Mwakijungu, huyu ni mchambuzi mkuu wa mifumo. Karibu sana.
Asante sana.
Tunapozungumzia mfumo na masuala ya kielektroniki, hilo ndio eneo lako, sio?
Kabisa.
Naam, karibuni sana na asanteni kwa kuja kushiriki nasi hapa Morning Trumpet. Tumeona kwamba katika baadhi ya mikoa mmezunguka kujaribu kuelimisha watu kuhusiana na matumizi ya mfumo wa usajili kimtandao ORS, ndio?
Ndio.
Lakini kabla hatujaenda huko kwenye mfumo BRELA, kuna baadhi ya maswali yamekuwa yakijitokeza, watu wanashindwa kuchora mstari unaotofautisha BRELA na mamlaka nyingine ambazo zinaratibu masuala ya biashara kama TRA, halmashauri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maanake moja kati ya jukumu la BRELA ni pamoja na usajili wa leseni za biashara, si ndio?
Utoaji wa leseni za biashara.
Utoaji wa leseni za biashara.
Sawa sawa.
Na utaenda halmashauri utakutana na kitu kinachofanana na hicho. Labda tuifahamu BRELA na shughuli zake.
Sawa kabisa. Asante sana mtangazaji na ndugu watazamaji. BRELA ni wakala wa serikali ambayo majukumu yake makubwa ni kusimamia sheria sita. Wakala huu umeanzishwa mnamo mwaka 1999 chini ya sheria ya Government Executive Agencies Act ya mwaka 97. Wakala huu umepewa majukumu ya kusimamia sheria ya makampuni, na katika kusimamia sheria ya makampuni, wakala ina jukumu la kusajili makampuni na kutoa vyeti vya usajili pamoja na kufanya shughuli zote zinazohusiana na usajili wa shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika baada ya kampuni kuwa imesajiliwa. Kwa hiyo kunaweza kukawa kuna kusajili mabadiliko mbalimbali yakiwemo mabadiliko ya wakurugenzi, mabadiliko ya ofisi, mabadiliko ya mtaji na mabadiliko mbalimbali. Na pia wakala inasimamia sheria nyingine ambayo ni sheria inayohusiana na usajili wa majina ya biashara. Sheria hii ni sheria ambayo inamtaka kila mtu ambaye anatumia kwenye biashara jina tofauti na jina lake aweze kusajili jina hilo katika muda uliotajwa na sheria. Kwa hiyo wakala utakuta shughuli zote hizo, kama mtu anatumia hilo jina nililolitaja, basi anatakiwa kwenda kulisajili. Na ukipita katika mitaa unaweza kuona kwamba kuna vibao vingi tu ambavyo vimeandikwa kitu fulani duka, kitu fulani enterprises, mambo kama hayo. Sasa ni shughuli za wakala vile vile kuhakikisha kwamba inasajili hayo majina ya biashara. Hiyo ni chini ya sheria ya usajili wa majina ya biashara. Wakala vile vile inasimamia sheria nyingine ambayo ni sheria ya usajili wa alama za biashara au maarufu kwa jina la tunaita logo. Watu wengi wanaita logo. Sasa au nembo.
Au nembo.
Sasa usajili wa majina wa alama za biashara nao unasimamiwa na wakala chini ya Trade and Service Marks Act ya mwaka 1986. Na wakala inasimamia sheria nyingine ambayo inaitwa sheria ya TAZA. Hii ni sheria ya patent ambayo kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba ina sajili vumbuzi mbalimbali za kisayansi ambazo zinatokea katika jamii yetu au ambazo zinaletwa hata kutoka nje ya nchi, zinatakiwa kulindwa. Wakala inasimamia pia sheria nyingine ambayo ni sheria ya utoaji wa leseni au usajili wa viwanda. Sheria hii ni sheria ya mwaka 1967 na lengo lake ni kutoa leseni za viwanda pale mtu au kampuni inapokuwa inaanzisha kiwanda. Sasa nije kwenye swali lako ambalo unasema ni wakati gani tunatofautiana na local government authorities katika kutoa leseni. Sasa chini ya swala hili wakala inalo jukumu vile vile la kusimamia sheria ya leseni ya mwaka 1972. Sheria hii ya leseni ya mwaka 1972 ina kategori mbili za biashara za leseni. Kuna kundi A na kundi B. Kundi A tunaweza tukalionyesha kwamba au tukalisema kwamba, na sheria ndio inavyosema, ni kwamba ni zile leseni ambazo kimsingi zina sura ya kitaifa na ya kimataifa. Kwa hiyo biashara, kama unataka kufanya biashara ambayo ina sura ya kitaifa au sura ya kimataifa, BRELA itakupa leseni ya kufanya shughuli hiyo.
Tupe mfano kidogo wa biashara yenye sura ya kitaifa.
Biashara yenye sura ya kitaifa naweza nikakwambia kwamba tuseme Azam Television. Nakupa mfano. Utakapokuwa umeenda mamlaka ya TCRA ukatimiza vigezo vyote, ukapewa labda frequency na ukapewa leseni ya kurusha matangazo. Television kama television ina sura ya kitaifa. Kwa hiyo utakuja BRELA utapewa leseni inayohusiana na mambo hayo ya namna hiyo. Hiyo ni sura ya kitaifa. Labda unaweza ukasema sura ya kimataifa. Unaweza ukawa unataka kufanya export, kuuza bidhaa nje. Hicho kitu kina sura ya kimataifa. Kwa hiyo kutegemea na nature ya hicho kitu unachotaka kukifanya, inawezekana ukahitaji kupita katika mamlaka inayosimamia hicho kitu, na kama akihitaji kupita katika mamlaka inayosimamia hicho kitu, basi moja kwa moja utakuja BRELA utapata leseni ya kufanya hiyo export husika. Kwa hiyo sasa kuna jedwali katika sheria ambalo linatenga kuanzia namba 1 mpaka namba 26 hivi, kwamba inaainisha kwamba swala hili na swala hili na swala hili na swala hili linahitaji leseni na leseni yake inalipia fees kadhaa, linatenga.
Kwa hiyo kama nakuelewa sasa, ile biashara ambazo hazina sura ya kitaifa ndizo zinakwenda katika local authority, sio?
Ndizo nakwenda kwenye local authority. Kwa hiyo na jedwali lingine linalofuata chini ya sasa, mara nyingi hayo majedwali huwa yanakuwa revised kutegemea na Finance Act ya kila mwaka. Sasa kwa mara ya mwisho jedwali la leseni au sheria ya leseni ilifanyiwa mabadiliko mwaka 2014. Ndiyo jedwali ambayo tunatumia kwa kuangalia ni leseni gani inatozwa ada kiasi gani na inakwenda wapi. Kwa hiyo
Asante Bwana Kakwezi, nadhani tutarudi kwako kwa maelezo zaidi.
sawa sawa.
Tunataka kupata picha ya jumla kuhusiana na BRELA na namna ambavyo inafanya kazi.
Sawa kabisa. Asante sana.
Kwa haraka haraka, kwa faida ya watazamaji wangu, kama nimekunukuu vema, majukumu yenu, kila jukumu lina sheria yake.
Sawa kabisa, ni sahihi.
Kusajili majina ya biashara, kusajili makampuni, alama za biashara na hizo patent, leseni za viwanda na leseni za biashara, maeneo sita muhimu, na kila moja lina sheria yake.
Ndio. Sawa kabisa. Ina sheria yake.
Sasa haya yote yamekuwa yakifanyika kianalogia. Lazima nije na makabrasha yangu, nije kufanya process zote za usajili.
Sawa sawa.
Sasa nije kwako bwana mtaalamu wa masuala ya IT. Haya yote sasa, hizi process zote na haya majukumu tunaambiwa mnayafanya sasa online.
Kimtandao. Tusaidie kupata picha kidogo pana kuhusiana na hilo.
Yes, ni kweli. Afisa mtendaji mkuu ameelezea hapa kwa kifupi majukumu ya wakala na namna ambavyo tunatoa huduma zetu kwa wananchi. Moja kati ya changamoto kubwa ambazo tulikuwa nazo hapo awali katika swala la utoaji huduma ilikuwa ni namna gani ambavyo tunaweza kuwafikia wananchi, wateja wetu kiurahisi zaidi. Na hasa hasa kwa wateja wetu ambao wako mikoani, wako vijijini. Kwa hiyo hili limekuwa ni changamoto kwa muda mrefu. Hapo awali iliwalazimu wateja wetu kusafiri kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupata hizi huduma. Tumeliingiza hili kama sehemu ya mpango wa muda mrefu wa wakala, kwa maana ya kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza kutumia mifumo hii ya TEHAMA kwa ajili ya kuwafikia wananchi na kusogeza huduma zetu kwao. Kwa hivyo tuna mifumo mingi, lakini kuanzia mwaka 2018 tumeanza kutumia mfumo wa usajili kwa njia ya mtandao. Mfumo huu unatuwezesha, naweza nikasema, kutoa
Namanga aje Dar es Salaam kwa ajili ya kusajili jina la biashara au kwa ajili ya kusajili kampuni au alama ya biashara. Mtu atoke Mtukula mpakani na Uganda aje huku. Kwa hiyo hiyo ilikuwa, kwa hiyo inaongeza gharama, inafanya muda uwe mrefu sana wa kusajili na inaleta adha na muda mwingine labda kukatisha tamaa. Mtu akifikiria ile distance anaona ni mbali sana. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tulikuwa tunaziona, na mbaya zaidi au kwa bahati mbaya kwamba hata akishafika unaweza ukakuta kwamba hata document ambavyo amezitengeneza haziko sawasawa, kwa sababu sheria na kanuni zinatoa utaratibu wa namna gani dokumenti za kampuni zitengenezwe, namna gani jina la biashara dokumenti zake zitayarishwe, namna gani alama za biashara dokumenti zake zitayarishwe, namna gani ataza zitayarishwe. Sasa akishafika tena akawa amekosea, inakuwa ni usumbufu mkubwa. Inawezekana hata wakati huo hata hiyo document haiko kwenye flash, amechapiwa na mtu mmoja huko nyumbani kwao, amekuja nayo iko kwenye, hawezi hata kufanya editing, inakuwa ni kazi ngumu.
Kwa hiyo hawezi hata kufanya editing.
Kwa hiyo ilikuwa ni adha kubwa.
Kwa hiyo kama ndio hivyo basi, ina maana mfumo huu ORS utanifanya nisikutane kabisa na BRELA, ndio
Yes, kabisa.
kimsingi mfumo huu utakufanya usikutane katika na usiwe na sababu ya kukutana na BRELA.
nisiwe na sababu ya kuja
Kwa Kiingereza wanasema it's an end to end system, kwa maana ya kwamba kutokea ofisini kwako ama kutokea nyumbani kwako, cha muhimu tu kwamba una kompyuta ambayo imeunganishwa na mtandao wa kompyuta na mtandao wa internet, basi una uwezo wa kutumia mfumo huu, una uwezo wa kuleta maombi yako kwetu, una uwezo wa kutuletea attachment zako zote za muhimu, una uwezo wa kufanya malipo kutokea pale ulipo kwa kutumia mitandao ya Tigo Pesa, M-Pesa ambayo pia imeunganishwa na mfumo wa malipo ya serikali GPG. Ukapata majibu yako na ukapata huduma yako kama ni usajili wa kampuni kwa mfano, ukapata cheti chako pale pale katika njia ya mtandao.
usajili wa kampuni, usajili wa alama ya biashara.
Kwa hivyo kimsingi haulazimiki kuja BRELA. Na nikiongezea pale ambapo afisa mtendaji mkuu alikuwa anazungumzia kuhusu changamoto tulizokuwa nazo awali kabla ya kuanza kutumia mfumo huu. Mojawapo limekuwa ni suala la urahisi wa kupata taarifa za BRELA. Kwa sababu tulipokuwa tukitumia mifumo ile ya manual, taarifa zote hizi ina maana tulikuwa tuna physical files na hizi zimewekwa registry. Kwa hivyo kulikuwa na tatizo pia la kwamba mteja anahitaji taarifa fulani, ni lazima tumtume mtu aende registry atafute lile faili alilete. Hiyo ni kitu ambacho kinachukua muda. Lakini unapokuwa na mfumo wa kompyuta kama huu, badala ya kumtuma mtu kwenda kutafuta faili registry, ina maana pale pale afisa husika anaingia kwenye system yake, anavuta zile taarifa, ana uwezo kujibu hii query ya mteja. Lakini vile vile kwa wateja wetu ambao wamesajili katika mfumo huu, wakitaka kuomba huduma, kwa mfano kuna huduma muhimu tunaita BRELA, tunaita official search. Kwa maneno mengine ni taarifa rasmi za kampuni ambayo jina la biashara. Akihitaji taarifa hii kwa sasa hivi ana uwezo wa kuingia kwenye mfumo na akaiomba huduma hii na akajibiwa na mfumo instantly. Yani within seconds, as long as either kampuni yake tayari imeshaingizwa katika mfumo wetu kwa maana imekuwa updated, ama kama kampuni yake aliisajili moja kwa moja katika mfumo huu kwa njia ya mtandao. Kwa hivyo urahisi wa upatikanaji wa taarifa ni moja kati ya changamoto kubwa ambazo mfumo huu umekwenda kuzitatua.
Mfumo huu lakini bado haujaondoa kilio cha wafanyabiashara ambao mara nyingi sana watalalamika kuhusiana na mamlaka nyingi sana zinazowaratibu. Sidhani kama inaondoa huo usumbufu kwamba toka BRELA, halmashauri, TRA na maeneo mengine tofauti tofauti, si ndio?
Mfumo huu umepunguza kwa kiwango kikubwa na utaendelea kupunguza kwa jinsi ambavyo tunakoelekea huko mbeleni. Kwa mfano, kwa sasa mfumo huu unapokupatia, umeunganishwa na TRA, unapokupatia tuseme namba ya kampuni, ile namba ya kampuni ndiyo namba hiyo hiyo ambayo itakuja kuwa namba ya TIN au ndiyo namba ya TIN. Utakapoenda TRA watakwambia vitu fulani vya kuongezea na kufanya procedure fulani, lakini namba ya TIN ndio ile ile namba ya kampuni.
Ndio hiyo namba ya kampuni.
Na wakati huo huo mfumo huu tunalo lengo la kuhakikisha kwamba utakuja kuunganishwa na mamlaka zingine kusudi taarifa ambazo zingine ulikuwa unahitajika kuzitoa katika mamlaka zingine ziweze kupatikana kwa urahisi kama ilivyo NIDA.
Kama ilivyo NIDA. Sasa hivi mfumo huu umeunganishwa na NIDA, sio?
Sasa umeunganishwa na NIDA. Kwa hiyo kule NIDA sisi ukiweka namba tunaweza tukapata taarifa zako za NIDA. Lakini sasa tunataka na mamlaka nyingine za serikali ziweze kuaccess mfumo wetu, kwamba kama baadaye ya kuambia leta taarifa kutoka BRELA, mamlaka ya serikali iweze kugusa katika kitufe ikiwa ndani ya ofisi yake iweze kuaccess taarifa mbalimbali zilizoko BRELA.
Taarifa zako za BRELA.
Kwa hiyo baadaye ya kukwambia tuletee memorandum, tuletee cheti, hebu tuthibitishie kama umefaili annual return, mamlaka ya serikali ikiweza kuaccess taarifa za BRELA haikuhitaji wewe uweze kutoa taarifa hizo tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo kwa mipango tulionayo ni kwamba hilo swala la kuwa na mifumo inayoongea ndilo jukumu kubwa ambalo tunalo baada ya kuhakikisha kwamba huu mfumo umekuwa na hizo taarifa ambazo tunazo kwa sasa.
Wakati tuko katika mfumo wa manyo, kuna changamoto ambazo mmezieleza, lakini changamoto huwa hazina aibu, zinaambatana tu hata na teknolojia.
Ndio. Yes.
Sasa hivi mnakutana na nini? Bwana Emmanuel, Godfrey.
Ni kweli unachokizungumza ni kweli, changamoto ni sehemu ya maisha yetu na tunatakiwa kuendelea kuzikabili. Hata baada ya kuanza kutumia mfumo huu, ni kweli kwamba kuna changamoto ambazo tumezitatua, lakini pia kuna changamoto ambazo tumeziibua. Moja kati ya changamoto ambazo tunakumbana nazo sasa hivi ni baadhi ya wateja wetu kutokuwa na uelewa wa matumizi ya TEHAMA. Kwa hiyo ni changamoto hili, pamoja na kwamba umesogeza hii huduma mikoani, umesogeza huduma, lakini kuna mwingine anasema bwana, mimi kutumia kompyuta ama kuingia kwenye mfumo huu na kutumia inakuwa ni tatizo. Kwa hivyo kwa hawa watu tunatatua tatizo hili kwa namna zifuatazo. La kwanza, kwenye website yetu tumeweka maelekezo ya namna gani ambavyo unaweza ukapata huduma hizi, na maelekezo pia yapo katika lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ukiweza kutembelea website yetu unaweza kwenda kwenye sehemu ile ya Online Registration Systems Manuals.
Tangu tumeanza kuzungumza hatujahitaji hata website. Hebu tutajie website yenyewe.
Website yetu ni www.brela.go.tz.
.go.tz.
Yeah.
Kwa hivyo kuna maelekezo ya namna ya kutumia mfumo.
Kuna maelekezo ya namna ya kutumia mfumo, lakini vile vile Tunafanya sensitization programs sehemu mbalimbali za nchi yetu, kwa maana ya kujaribu kukutana na wadau wetu ambao ni wafanyabiashara na kuwaelekeza namna ya kutumia huu mfumo. Lakini pia tunakutana na maafisa biashara wa halmashauri mbalimbali, na hawa pia nao tunajaribu kuwafundisha namna gani huu mfumo unaweza kufanya kazi. Lengo la kuwafundisha hawa ni kwamba hawa wawe pia ni walimu wa wateja wetu wengine. Kwa hivyo hizo ni changamoto ambazo zimejitokeza na ni namna ambavyo tunakabiliana nazo.
Kuna kitu huwa kinatokea katikati ya changamoto. Watu wanazibadili changamoto kuwa fursa, lakini ni fursa hasi kwa mteja. Kwa kuto kujua kwa baadhi ya watu, kuna baadhi ya maafisa watatumia nafasi hiyo kutengeneza invoice, kutengeneza bill za bandia, naweza nikasema. Unaiona hiyo room ya watu kutumia ignorance ya watu kujinufaisha,
Hiyo room ni changamoto ambayo tunaipata hasa kwa sababu ya hiyo ignorance tunayoiongelea au ukosekanaji wa uelewa mzuri. Kuna watu ambao wamejitokeza, watu wakati tunawaita watu wakati, manake ni ndio hao wanaitwa vishoka.
ndio tunaita vishoka, sio? Vishoka walikuwa wanafanya kazi zaidi kwenye wakati wa manual, na kidigitali bado wapo.
Sasa ndio hiyo najaribu kueleza kwamba watu wa namna hiyo, wewe ni ndugu yake, ni jamaa yake, kwa sababu watu wengi wa namna hiyo ni watu ambao wanafahamiana na mtu moja kwa moja. Yaani wewe unamfahamu X na X anamfahamu Y. Anasema wewe si umesoma mpaka darasa fulani, utakuwa unajua kompyuta vizuri eh? Sasa huyo mtu anatumia hiyo nafasi ya kujua kwamba yeye ndiye aliyesoma katika eneo lile, ndiye anaonekana kujua kompyuta, ndiye anaonekana kujua vitu vya namna hiyo, kusema kwamba ngoja nikusaidie hiki kitu. Lakini katika hiyo kujaribu kusaidia, nia yake sio kusaidia, ni kujaribu kukuzungusha, atachukua hela, atafanya hivi. Kwa hiyo tumekuwa tukipata hayo malalamiko, na pia nichukue fursa hii kusema kwamba endapo mtu yuko mbali na huduma, yuko mbali na sehemu ambayo anaweza kupata huduma, ninaweza nikasema kwamba ni vizuri aende kwa watu ambao wanajulikana rasmi, ambao si matapeli, kwa sababu siwezi kuwaita hata vishoka, nawaita matapeli. Sasa kama mtu anasema anaweza akamsaidia mtu kuingia kwenye mfumo, akamsaidia katika kusajili 1 2 3, halafu anachukua hela zake anakimbia, huyo mtu ni mwizi, ni tapeli. Tutumie maneno mengine yote yale mabaya, ndio majina ya watu wa namna hiyo. Kwa hiyo hao watu wapo na tunajaribu kuangalia namna ya kuwabaini, na tukiwabaini tunawapeleka, tukilalamikiwa, tunachoomba ni namna gani ambavyo mteja huyo muhusika anaweza katusaidia na sisi katika kupasua hizo matters police. Kwa hiyo watu kucapitalize kwenye ignorance za watu inatokea, lakini tunaipiga vita sana. Tunajaribu kuhakikisha kwamba kama mtu anahitaji huduma, basi anaweza kapiga simu BRELA akaelekezwa namna ya kufanya hiyo kazi, aweze kuelekezwa, na kama hawezi kabisa, basi aende kwa maofisa, hata maofisa biashara waweze kumsaidia. Akiona kwa ofisa biashara hawezi, basi aende hata kwa wakili ambao ni watu ni recognized, wanatambulika kisheria, hawawezi kufanya mambo hayo ya uhalifu. Kwa hiyo ule ni uhalifu kabisa wa watu ambao wanatumia hizo loophole.
Na pamoja na kuwa tuna introduce mfumo huu wa ORS, Online Registration System, bado ninaweza nikaja BRELA ikiwa kufanya usajili huo hata kama ni online, nikaja physically pale, sio? Inaweza.
BRELA unaweza kuja, lakini ukija kwa maana ya kwamba umekwama kutumia mfumo. Kama upo Dar es Salaam na umekwama kutumia mfumo, unaweza kuja.
Kwa hata nikifika pale bado mtanirudisha kwenye mfumo.
Ukija pale sisi tutakurudisha kwenye mfumo, lakini tuna dirisha maalum tumelitengeneza katika ofisi zetu na tuna kompyuta zaidi ya 20 ziko pale kwa wateja wetu ambao wameamua kufika BRELA na kupata huduma hizi. Kwa hiyo mteja huyo akifika, tutamkaribisha katika chumba hiki na tutamwelekeza namna ya kutumia huu mfumo.
Ikiwezekana hata hatua za awali labda kumsaidia kutengeneza akaunti, kuanza kutumia mfumo. Lakini kwa kweli kimsingi ni lazima atumie mfumo kuleta maombi yake kwetu. Kwa hiyo dirisha hilo lipo, lakini ni kwa maana ya kuwasaidia.
Mara nyingi Bwana Kakwezi, mara nyingi sana katika huduma nyingi ambazo tunazipata katika taasisi tofauti tofauti, unapokwenda mara ya kwanza unatakiwa upate maelekezo mazuri ambayo wanasema self explanatory yatakayokusaidia wewe kuchukua hatua. Lakini tumeshuhudia ninakwenda katika taasisi fulani, naambiwa neno moja tu, labda njoo na barua ya serikali za mitaa. Unarudi safari yako, unarudi tena kwenye taasisi ukiwa na barua ulioambiwa ilete. Alafu kumbe unakuta kuna orodha ya vitu vingi sana unatakiwa kuwa navyo na huna na hukuambiwa. Huku kwenye mfumo huku umeweka utaratibu gani kuhakikisha kwamba sita upload, sitapakia taarifa ambazo sikutakiwa kuzipakia,
Asante. Kwa jinsi mfumo ulivyo ni kwamba unaonyesha hatua moja baada ya nyingine. Kwa unapokuwa unajaza fomu, kwa kutegemea unajaza fomu ya kitu gani. Inaweza kuwa fomu ya unajaza fomu kwa ajili ya kufungua kampuni mpya, kufungua jina la biashara, kitu chochote ambacho unatakiwa, inakuonyesha stage kwa stage mpaka ukifika mwisho, fomu ile ukibonyeza iweze kuendelea mbele. Kama kuna kitu ambacho umekosea au hujajaza, haitaenda mbele, itaonyesha alama nyekundu, na ukienda pale juu ya fomu itakuonyesha kitu gani ambacho umekosea au hujafanya au hujaweka. Kwa hiyo utarudi utakirekebisha. Ukisharekebisha utabonyeza tena kutaka kuendelea hatua nyingine. Hatua nyingine haitakwenda mpaka ihakikishe kwamba kila kitu kimekaa sawa.
na mfumo unaniruhusu kusave na nikaendelea kesho?
Kwa sasa mfumo unakuruhusu usave na unaweza ukaendelea kwa muda wa siku 7.
Aha.
Kwa hiyo application unayoianza ndani ya siku 7 huo umeimaliza, ita expire.
Ndani ya siku 7 uimalize, vinginevyo ita expire.
Kwa nini kuna expiry? Ni neno muhimu sana katika mifumo kujaribu kuhakikisha kwamba usije ukarudi mfumo na vitu vingi sana ambavyo havihitajiki mfumo mpaka ukaanza kuwa slow. Mtu mwingine, mimi nimeshuhudia wakati ule tulipokuwa tunafanya kazi hizi kwa njia ya makaratasi, mtu analeta dokumenti zake kufanyiwa assessment, akishafanyiwa makadirio anasema naomba mnifanyie makadirio, ninarudi. Hizo document zinakaa pale, haji tena. Na baadaye tukasema hapana, kwa njia hii inabidi watu wawe wanaacha simu. Kwa hiyo anaweka namba ya simu. Kwa hiyo tuka introduce kuweka namba ya simu. Akiweka namba ya simu pale, ukiipiga mtu ukimpigia anasema nani? Nadhani ni wrong number. Kwa sasa kwenye system ukiwa na katika hii njia ya manual unaweza kuwa na luxury ya kumtunzia mtu makaratasi yake hata kwa mwezi, miezi miwili. Lakini kwenye system ukiklata na taarifa nyingi ambazo hazifanyiwi kazi kwa muda wa miaka kadhaa, system itajam. Kwa hiyo lazima uwe na taarifa ambazo zinaenda mbele. System sio sehemu ya kutunza vitu ambavyo huvihitaji. Unaweka kitu unachokihitaji kwa muda fulani uwe umekifanya. Kwa hiyo kila kitu kina masharti yake. Na system masharti yake ni discipline ya hali ya juu. Kwa hiyo hii inaita nidhamu tu, kwamba ukianzisha kitu ukifanye, ukimalize, uende kitu kingine.
Iki expire, Bwana Geoffrey, system, I mean, hiyo hatua ya mtu anayojaza iki expire baada ya siku 7, tafsiri yake nini sasa kwa huyu ambayo taarifa yake ime expire
Tafsiri kwa huyo ambaye application yake ime-expire ni kwamba anatakiwa atume maombi yake tena.
upya,
Na vile vile kabla hii haija expire anatumiwa alerts kwamba bana, application yako imebakiza siku 3, itaondolewa kwenye mfumo.
kwamba ita expire? Kwa hiyo itakapoondolewa atatakiwa kuanza upya. Kwa mfano kama anataka
Itakapoondolewa sio kwamba atakosa huduma, ila tu ni kwamba atakapokuwa yuko tayari sasa ataingia tena kwenye mfumo, ataanzisha yale maombi yake upya, na akiyaleta kwetu basi tutaya process na tutampa huduma.
ataanza upya. Kwa hiyo unampa ushauri gani mtu ambaye anaingia sasa kwenye mfumo kuanza process?
Cha kwanza tunampa ushauri ya kwamba kweli awe ameamua kuomba huduma, awe kweli ameamua kuomba huduma na amejipanga. Kwa hiyo anapokuja kuomba huduma basi aombe huduma, ikiwa ni kitu ambacho amekiamua kukipata, basi tutamsaidia tu na atapata huduma.
Kwa maana kwamba amekusanya makabrasha yake yote yako sasa.
Kama vile vitu vyote muhimu anajua kama usajili wa makampuni unahitaji uwe na vigezo vifuatavyo, basi amejipanga navyo vile. Kama ni swala la malipo ameshajipanga nalo, alafu anapoingia kuomba huduma basi tutamsaidia tu.
Bwana Kakwezi, mmekuwa mkizunguka mikoani kutoa elimu juu ya mfumo huu ambao sasa umeanza kufanya kazi, si ndio?
Umeanza kufanya kazi.
Labda tupe uzoefu kidogo katika ziara. Nini mmejifunza ambacho haukisahau, unaona kama ziara yenu aidha ni nzuri au ina changamoto?
Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba wananchi wengi wana kiu ya kufanya formalization na wana kiu ya kurasimisha na wanahitaji elimu sana, na wananchi wanafurahia sana serikali kwa kuhakikisha kwamba inawafikia kwa karibu.
Una kiu ya kurasimisha mambo.
Wananchi wengi wamesema na wanafurahia, hata ukiangalia katika vyombo vya habari wanasema sasa serikali inaongea na wananchi katika grassroots, chini kabisa. Kwa hiyo tumezunguka katika maeneo hata ya mipakani kabisa, kwa sababu kwenye nchi yoyote unapoongelea eneo linaloitwa mpakani ni eneo linakuwa mbali sana na capital. Kwa hiyo tumeenda karibu sana na wananchi, na wananchi wanafurahia sana kwamba serikali yao inawasikiliza, iko karibu nao na inawafikia pale walipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumejifunza na watu wote wanataka kurasimisha, walio wengi sana. Yes.
Labda mwisho, japo si kwa umuhimu, najua yako mambo mengi ambayo anaweza akazungumzwa kuhusiana na BRELA. Hatua mlionayo sasa ni ipi na labda plani yenu ikoje?
Kwa sasa hatua tulionayo ni nzuri kwamba kwa sasa, kwa mfano kwa upande wa sensitization tumeshazunguka nyanda za juu kusini, tumeenda Rukwa, tumeenda Sumbawanga, tumeenda kanda ya Ziwa. Sasa hivi tumeanza kanda ya magharibi, ukiwa na maana ya Kigoma, tunakuja kanda ya kati, tutakuja mpaka kanda ya mashariki, baadaye tumalize kanda ya mashariki na kanda ya kaskazini. Na hatua kwa upande wa sensitization tunasema hiyo ni hatua ya mwanzo, tutarudia kwenda tena na tena tuhakikishe kila mwananchi anaweza kujua huduma zetu zinafanyikaje, alivyokuwa anajua namna ya kufanya haya makaratasi ya kawaida manual system, aweze kujua vile vile kwa njia ya mtandao. Na plani zetu ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaweza kupata huduma za sajili kwa karibu zaidi. Ndio maana ule mfumo ambao tumesema kwamba ambao uko katika hatua za mwisho na umekamilika ni kuuzindua tu wa leseni, nao utapokuwa umeenda katika kila wilaya, tuna uhakika kwamba wananchi wataweza kupata hizi huduma kwa karibu na kwa haraka pasipo usumbufu wowote. Na hiyo itasaidia sana kuhakikisha kwamba usajili wa biashara na urasimishaji ni kitu ambacho kitaifanya hii nchi iweze kusogea zaidi katika mambo yote ya biashara. Yes.
Bwana Geoffrey,
Kubwa tu ni kuwaomba wateja wetu wasiogope mifumo, kwa sababu teknolojia ya TEHAMA imefika na kwa kweli maisha hayarudi nyuma, TEHAMA haitarudi nyuma. Sisi kama wakala, sisi kama wataalamu wa TEHAMA tutaendelea kutafuta namna za kurahisisha matumizi ya mifumo hii, lakini wateja wetu nao pia wanatakiwa waikabili changamoto kwa maana ya kuikumbatia teknolojia na kutumia hii mifumo.
Nakushukuruni sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo.
Asante sana.
Na mtazamaji, tumekuwa naye Emmanuel Kakwezi, ni kaimu afisa mtendaji mkuu wa BRELA, wakala wa usajili wa biashara Tanzania, na Geoffrey Mwakijungu, asante sana kwa kushiriki nasi, ni mchambuzi mkuu wa mifumo, mtaalamu wa IT. Asanteni sana kwa kuwa nasi. Kubwa ambalo limetukutanisha nao ni kuhusiana na mfumo mpya wa usajili wa biashara, makampuni, alama za biashara, leseni na leseni za biashara Leseni za viwanda katika mfumo wa kielektroniki ORS, Online Registration System, mfumo ambao utapunguza kero ambazo zimekuwa zikijitokeza wakati wa usajili kwa njia ya analogia.
Tunashukuru sana.
Nikushukuru sana. Hii Morning Trumpet, tunaendelea baada ya muda mfupi.